Asanteni sana Wakenya. Yes, bado ni mimi tu. Bado ni mimi tu na sirudi nyuma, kibiriti mwenyewe. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Mimi pesa yangu ambayo nilipatia Sifuna lazima nirudishie. Na hivyo ndio vile nimekanyaga. Hivyo ndio vile nimekanyaga. Nasikia kwa comment mnasema, "Oh, nilitoa 10 bob 20." Bwana, sikutoa 10 bob ama 20. Nilipatia Sifuna 5K. 5K. Na mimi hiyo 5K ndio kitu ambayo imetushikanisha saa hii. Anirudishie tu deni yangu, pesa yangu na sitarudi nyuma. Jana niliwaekea hadi namba yangu. Naona sasa mnanipigia simu. Hata nikiita sasa mtu akuja angalie miss call. Miss call. Miss call zinafika thao. Na mnanipigia simu na mnitumie deni yangu. Mnitumie deni yangu. Mkitaka niachane na Sifuna. Mkitaka niachane na Sifuna, mnitumie deni yangu. Mnitumie deni yangu. Mimi nilitoa pesa nikidhani Sifuna anaweza kuwa mtu. Kumbe Sifuna alikuwa anatafuta pesa ya kupeleka Pauline Njoroge out. Natoa pesa nikidhani mtu anaweza kuwa rais wa nchi hii. Kumbe anatafuta pesa ya kutongoza sana Pauline Njoroge. Saa hii si mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Niko na proof nikipata na Sifuna kama amelewa. Tulishatoa rais mwenye amelewa, mnataka tena tuweke mwenye analewa? Hatuwezi. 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 Juzi nilipatana naye milimani. Wameshikana, ameshika kanungo. Kanungo ya Pauline Njoroge. Sasa hivi sasa naona Pauline Njoroge ako na Vera Sidika. Mimi nataka kusema hivi. Kile vita hii kitambo hii vita yangu ishe ni 5,000 yangu irudi. Ili vita yangu ishe na Sifuna, 5,000 yangu irudi. 5,000. Sina vita mingi na Sifuna. Mimi hiyo tu. Nyinyi ambao nawabebea ndoo, awabebe tu ndoo. Lakini mimi yangu na anipe tu. Yangu anipe tu. Mimi hiyo tu ndio issue ambayo niko nayo na Sifuna. Nasikia ananitumia kina Teacher Shei. Teacher Shei kwanza tulimfukuza kazi kwa sababu alikuwa anakula chakula ya watoto wa pipi wa nasari. Ndio maana tulifukuza kazi. Mwalimu ni mlafi hata kushinda fisi. Kuna mwingine pia natumwa atakuja ni respond. Anaitwa Jenzibadi. Bwana Jenzibadi, mimi nataka kuambia hivi. Mimi nataka kuambia hivi. Wewe hata si Gen Z, wewe ni mumama, uko na miaka 50. Ni makeup tu unapiga hapa na kuweka maweave. Hatunasema wewe ni Gen Z. Mimi hiyo teli mimi nakata. Pesa yangu munirudishie. Mumekula ya kutosha. Wakenya, kama wewe unataka ukuliwe pesa yako, ni shauri yako. Sasa hii ukiangalia Sifuna kila mahali, ako na wanawake watatu. Ako na yule mzee, ako na Pauline Njoroge, ako na Gen Z Badi. Na pesa ya Wakenya. Sasa hii hata wacheni sasa niwaambie siri. Sifuna chakula ilikuwa 6 million. Sasa hii account ya Sifuna iko na 2.5. Mnadhani ni mchezo? Sasa kama wewe ni Mkenya bado uko na hope na Sifuna, toa hope yako hapo. Toa hope yako ya mapema hapo. Toa hope. Toa hope. Na sirudi nyuma. Sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Hadi pesa yangu irudi. Hadi pesa yangu irudi. Wewe Mbukusu, hadi pesa yangu irudi. Tutapelekana tu na wewe mbio. Itakuwa tu siaka siaka siaka. Si unasema utatoa Ruto siaka. Siaka siaka siaka. Wewe tuko na wewe. Wewe Mbukusu. Na Migori, Migori, usipo Wakenya ili msaidie Sifuna, mnitumie tu pesa yangu. Kama mtatuma, mimi mwenyewe nitakuwa gunu wa kwanza Migori. Na nimeofa. Na sikuji mambo mingi, ni pesa yangu tu ndo nataka. Nilichangia Sifuna kwa roho safi. Wanasemanga nilikupatia loan, hata sikuchanga. Nilikupatia loan, nirudishie loan yangu. Na sitaki na interest. Na nimeamua hivyo. Nimeamua hivyo. Wakenya mpige tu kadabra zenyu. Lakini ukweli lazima isemwe. Naona saa hii kuna wale waoga. Wale waoga wameshaogopa kuhusiana na mambo ya uchaguzi. Sisi tunataka kusema hivi. Tumeuziwa narrative. Wakikuyu wanakuanga wengi katika nchi hii. Tumeuziwa narrative. Wakikuyu wamekuwa wakiweka rais katika nchi hii. Leo hii Rigathi Gachagua anasimama akisema ana imani. Ana imani na hii IEBC, hana imani na kampuni ambayo inaenda kupewa tenda ya kuprint ballot papers wakizileta katika nchi hii. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anasimama akisema tukuwe na election reforms. Wakati tulikuwa tunasema mambo ya election reforms ikuwe katika nchi hii, kuna wale ambao walikuwa wanakataa. Kuna wale ambao walikuwa wanakataa. Wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anasimama akisema tukuwe na counties 13, kuna wale walikuwa wanasema hii mambo ya Raila ni ujinga. Sasa saa hii Raila ambayo mlikuwa mnamuona mjinga, Raila ambayo mlikuwa mnamuona fai, hayuko. Hayuko. Na uchaguzi at this time, mtu asituambie ati nenda kukua ya wizi. Mtu asituambie ati Ruto anaenda kuiba uchaguzi hii. Nyinyi ndio mlisema vizuri that Ruto hana numbers. Ruto anaenda kupelekwa asubuhi na mapema nyumbani. Saa hii mmeshaanza kuingiwa na tumbo joto. Mshaanza kunyamba nyamba kwa kiti. Na hata 2027 bado. 2027 bado na mshaanza kunyamba nyamba. Bwana, wacheni kutupima kichwa. Mkisema mko na numbers, mkisema mko na numbers, zikuwe numbers, muanze kujipanga, mwache kusumbua William Samoei Ruto. Ruto alisema kama mtakuja muuze sera na ajenda. Kama mtakuja muuze sera na ajenda. Mkipangwa, hakuna mambo ya kulia. Mimi nataka kuambia jamii ya Mulembe, jamii ya Mulembe, jamii ya Mulembe, jamii ya Mulembe, munaenda kubaki kwa giza, munaenda kubaki kwa giza. Rigathi Gachagua himself hana imani na numbers ambao wako nayo, hana imani na numbers ambao wako nayo, na anawaambia nyinyi watu wa Mulembe mko na hope ati kijana wenyu anaenda kuwekwa kwa rais wa nchi hii. Kama wao wenyewe washaona danger, washaanza kuona danger zone. Hiyo statement ya Rigathi Gachagua inaonyesha kuwa wanaenda kutafuta William Samoei Ruto waingizwe katika ndani ya serikali. Jamii ya Mulembe, munaenda kubaki mkiwa kwa shida, munaenda kubaki mkiwa mkirusha mawe, munaenda kubaki mkiwa munatumika, mutabaki kwa giza kwa muda mrefu, mutabaki kwa giza kwa muda mrefu. Na historia ya nchi hii, sasa tukijaribu kusema mambo ya historia, tunaambiwa tusiseme mambo ya historia. Tutasema mambo ya historia. In 2013 there was a man coming from Mulembe Nation, was called Mudavadi, was called Mudavadi. Ilipata kama Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto wakati huo walikuwa egg. In 2013 ma TV zote kuanzia Citizen, Inooro, Kameme zote zilikuwa zinasema that Mudavadi, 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 Mudavadi tosha. Mudavadi, Mudavadi, ikaimba Mudavadi, ikaimba Mudavadi. Ilipofika wakati wa sasa, kijana wao ametoka kule egg. Hao watu wakafanya juhudi juu chini, wakatoa kijana wao egg, wakaleta kijana wao hapa Kenya. Kijana wao alisimama kwenye gari akaita Mudavadi wa demon, ati wa shetani. Mudavadi alipofika katika uchaguzi wa 2013, ni nani alishinda? Ni mtu wao. Wakikuyu, mtu ambao walikuwa wanamuimba ati mtu wa Mulembe, mtu wa Mulembe, mtu wa Mulembe. Mbona wakupigia Mudavadi na waache kijana wao? Mbona wakupigia Mudavadi na waache kijana wao? In this nation mambo ya kupimana na kuwekwa kama wajinga imeisha. We Luos tuko na historia katika nchi hii. In 1963, in 202, in 207, in 2013 hao watu wamekuwa, Raila Amolo Odinga amekufa kama hajakuwa hata kiongozi wa nchi hii. Hawa Wakenya si wajinga, na naambia Wakenya waamuke. Wakenya muamuke. Hapa kitu ambayo inapiganiwa ni interest. Hawa watu wote wanataka sasa hivi Wakikuyu wameshaona ile narrative ya numbers ni kama iendi kuwork. Ni kama iendi kuwork. Wakati Raila alikuwa anasema hizi mambo, Raila mchawi, Raila muoga, Raila kee. Sasa saa hii simfufue kee basi akuja alete election reforms. Si sasa mlitusi Raila kee. Haya.
Mkasema mwezi patia K power, ndio hiyo. Sasa mlipatia William Samoei Ruto, mumutoe. Na sisi kama Wajaluo, hao Wakikuyu walikuwa wana protect dawa ya mende, mali yao. Sisi Wajaluo this time tumekuwa empowered. Tunaenda kuprotect dawa ya mende, samaki zetu. Lazima tuziprotect this time. Samaki zetu sisi kama Wajaluo lazima tuziprotect. Lazima. Lazima. Barabara zetu lazima tuziprotect. Lazima. Maduka zetu lazima tuziprotect. Lazima. Ile pesa kidogo ambayo William Samoei Ruto alitupatia ya Nyota, tukaweka nayo maduka zetu, mnapanga kuja kutuibia, kuleta vurugu. This time tuna protect mali yetu. This time tuna protect mali yetu. Hii mambo ya ujinga ya kudanganya Wakenya, mnaona Wakenya kama kumbafu, imeisha. Na mimi naambia Wakamba, Wakisii, hii kabila zingine, muamuke, muache kutumiwa kama viatu. Mnavaliwa kama viatu, ikishaanza kunuka mnatolewa, mnanusu, alafu inatupwa. Saa hii hao Wakikuyu wanaona kutoa huyu mtu ni shida, na kitu ambao wanataka ni juu chini warudi katika serikali. Ndio maana sasa wanaweka double chance. Wanaweka double chance. Na naona kama 2027, 2027, 2027 hata huyu Sifuna akipata kura 200,000 nitaamini yeye ni mwanaume. Kama atapata kura 200,000, yeye ni mwanaume. Yeye ni mwanaume. Hadi Ndindi Nyoro atashinda Sifuna na vote hapa Kenya. Hadi Ndindi Nyoro atashinda Sifuna. Bwana, wa jamii zingine tujanjaruke. Wamasai tunawakumbusha wale ambao waliwanyang'anya udongo yenyu ni hao Wakikuyu. Sasa tunawakumbusha kila kitu. Masai wale ambao waliwafukuza Nairobi ni hao Wakikuyu. Wakawapeleka huko Kajiado. Na mkitaka mrudi hapa Nairobi, sisi kama Wajaluo tutawasaidia mrudi Nairobi. Mkiingiza William Samoei Ruto hivi mkitusaidia, tunawasaidia kurudi Nairobi. Wakikuyu wametuweka hapa, tunaishi kwa nyumba hazina hata kabiro, nyumba imeinama. Na every month wanakujia nini? Rent. Rent hatuwezi lala nayo. Nyumba nayo inainama. Choo inanuka hadi mtoto anakohoa usiku mzima. This time hata sisi pia tuna protect. Na hiyo kitu inaenda kwanza. Wewe tunaongojea tu bunge ifungwe. Pale kwa Luoland, wajinga kama kina Ngodha wa Mungodhe itakuwa kiboko. Last time Ngodha wa Mungodhe Juogi. Juogi ilisema uchapu, ukakuja kuomba Juogi msamaha. Sasa tena tunaanza kiburi. Kiburi tena umeanza nayo, Juogi itakuchapa. Ngodha Juogi itakuchapa. Juogi. Sio Wajaluo, ni Juogi. Mimi namaliza nikiambia Wakenya hivi. Wakenya. Siasa ya this time. Siasa ya this time. Kutoa huyu mtu ni mzizi. Heri tuungane na huyu mtu. Huyu mtu aliahidiwa yake 10. Wakati Uhuru alikuwa anaahidi yake 10. Sienda alisema ati mimi 10, Ruto 10. Sasa sisi hiyo 10 implementation ya 10 years tunaifuatilia. Tunaifuata vizuri sana. Tunaifuata. Na tukiona mkileta ujinga, Luos hawana kitu ya kulose. Tutafika hapa na tupitishe katiba. Ruto agonge 24 years. Yes, sisi hatuna kitu ya kulose. Hatuna kitu ya kulose. By then Luos hawana kitu ya kulose. Tukiangalia age ya Oburu, hawezi taka kuwa president wa nchi. Tukiangalia sasa hii Luoland, hatuangalii mwenye anaweza kuwa kinara hivi mbeleni. Tukiona mko na ujinga, Ruto tunapitisha. Kwa sababu hao Wakikuyu hata wasomangi. Tunapitisha. Tunaungana na wakina Masai na hii kitu inapita. Ruto anakaa for 24 years. Kwa sababu hata hao wamekaa for 35 years, hakuna kitu ambao wamesaidia nao wa Kenya. Yes. Na hapo ndio hivyo ndio vile tumeamua. Hivyo ndio vile tumeamua. Na mjue this time ukileta vita. Last time ulisaidiwa kwa sababu mlikuwa kwa serikali. This time hamuna bunduki. This time hamuna silaha. Mkijaribu kuleta vita, Huyu si Jaluo atawaonea huruma. Huyu si Jaluo. Huyu si Jaluo atawaonea huruma. Hapa.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.